Wakubwa na wao wanamtukana machinga. Machinga yuko mbele ya duka, machinga yuko hivi na hivi. Sasa mnatakiwa baada ya muda mnakuja kuhitimisha safari, mnasema hivi, inawezekana mnatudharau labda kwa sababu mnatuona tulipi kodi, lakini mimi machinga nikinunua kitu kwako mfanya biashara ukakata risiti, nimeshalipa kodi. Uongo kweli? Lakini mnaweza mkaja tena mkamwambia Mheshimiwa Rais Samia, hili kundi kwa sababu watu bado kama wanalidharau dharau, sisi tunakubaliana 1 2 3, mtuweke kama wafanyabiashara, lakini msitupige. Tunajua tunaweza tukalipa angalau 30,000 kwa mwaka, tunaweza tukalipa angalau 10,000. Na mnamwambia mama, sisi ni kundi linaloweza kuchangia ujenzi hata wa flyover 3. Jamani, uongo kweli? Kwa mimi niwaombe mambo mawili. La kwanza, endeleeni na hii biashara yenu hapa, fungueni hizi barabara zifanye kazi. Lakini jambo la pili, naomba mnivumilie mpaka Jumamosi, na kama Jumamosi itatokea jambo lolote litakaloingiliana, viongozi hawa nitawaachia mawasiliano yangu. Nataka mambo sasa yaende kwa uwazi. Hata mimi napofika kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nilikuwa nazisikia sikia tu, si mnanielewa? Lakini leo na nyinyi mmenusa zaidi, mkasema hapa ngoja tusimamishe kwanza biashara kwanza, viongozi waje. Hongereni kwa hilo, kwa sababu lazima muhoji. Huyu meya ni kiongozi wa watu na kundi lake mojawapo ambalo linaongozwa naye ni wafanyabiashara wa simu 2000.
Wandewa huyo, mndewa huyo.
Kwa hiyo hata mimi naungana mkono kwamba kama hapa kuna wafanyabiashara, maamuzi yakaanza kufanyika wakati hawa wajui, hawajahusishwa, hawajaulizwa, hawajatoa mawazo. Pengine ramani ni nzuri, labda inachukua vibanda vyote, pengine nasema kwa mfano. Sasa hawa watajuaje? Nyie mtajuaje? Si mnanielewa? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee na hizi biashara zetu. Na bahati nzuri nyie mna akili timamu, mmefunga tu ili angalau mfikishe ujumbe. Lakini kuna wengine anaanza kuchoma barabara, anaanza kuchoma banda. Mwisho wa siku polisi wanakuja kuwatawanya wakidhani wote ni wahalifu, kumbe mhalifu mmoja aliyejitokeza kuweza kufanya vitu vya hovyo.
Wako salama 100%.
Mimi muda wote hawa viongozi nitakaa nao. Hiyo Jumamosi nataka kuanzia kesho niwasikilize wote.